Bwana shabiki kindakindaki wa Harmonize Konde Boy, huyu bwana ni Abi Kubanga, amekuja hapa na kumlaumu producer ambaye amemfanyia kazi Harmonize. Najua kabisa kwamba Harmonize ametoa ngoma hivi karibuni na ngoma hiyo bwana, kwa namna moja au nyingine imetolewa huko YouTube, jambo ambalo limewakwaza, limewakera, limewakereketa mashabiki wa Harmonize kwa ujumla. Hivyo basi moja kwa moja huyu hapa Abi Kubanga bwana amekuja hapa na pia kutoa lawama zake kwa kile ambacho amekiona huko mitandaoni, kwa kile ambacho kimetokea. Amekuja kueleza kwamba anayetakiwa kulaumiwa si mwingine bali ni S2KIZY ambaye ndo producer, ambapo inasemekana kwamba S2KIZY ngoma nyingi ambazo huaga anaziproduce huaga zinatolewa YouTube kutokana na tabia ya kusample biti za watu wengine, na hilo ndilo tatizo ambalo limemkuta Harmonize hivi karibuni. Kwa hivyo basi moja kwa moja wadau bwana amekuja kumlaumu S2KIZY.
Oya Zombie, unajua wewe ni producer mkubwa sana ndugu yangu, na mimi nakukubali, na ni kweli unatoa hate song, lakini ninachoelewa kitu kimoja tu, kwa nini ngoma zako zinakuwa zinaekaeka sana YouTube? Kwa nini ngoma zako zinafungiwa fungiwa sana YouTube? Shida nini? Unajua hichi kitendo cha kufungiwa ngoma ya Harmonize kimeniuma sana nikiwa kama shabiki yake. Najiuliza why? Ngoma mbona inafanya vizuri tena inaanza kufungiwa tena inaondolewa YouTube, na najua kabisa Zombie wewe ndo mwenye tabia hizi. Wewe Zombie ndo mwenye tabia hizi. Msanii wangu hana hizi tabia za kusample wala kukopi vitu vya watu, hanaga. Mimi najua kichwa chake kinafanya kazi sana. Sasa mzee inakuwaje tena? Inakuwa kama unamwani brand msanii wetu.